Maswala yanayofungamana na mafuriko ni kwamba katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omollo amehimiza Wakenya wote ama amewahimiza Wakenya wote katika maeneo yanayoshuhudia mafuriko kuhamia maeneo salama ili kurahisisha shughuli za utoaji msaada wowote unaohitajika. Katibu huyo amesema serikali inafanya kila juhudi kuhakikisha inazuia maafa, lakini akawashauri wale wote katika sehemu zinazokumbwa na janga hilo kwamba ni sharti watii wito wa kuhamia maeneo salama. Omollo alisema hayo huko Bondo katika kaunti ya Siaya alipoongoza hafla ya kuchangisha pesa kusaidia kanisa moja kutoka eneo hilo.
Mafuriko yanapoendelea kusababisha uharibifu mkubwa katika sehemu mbalimbali humu nchini, katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omollo amehimiza wale walio katika maeneo yanayoathiriwa na janga hilo wahamie maeneo salama jinsi walivyoshauriwa na serikali ili kurahisisha shughuli za uokoaji na uhamishaji watu.
You listen to the instructions so that we move to safer ground as we try to coordinate emergency efforts to support in the distribution of food, in evacuation of people who are marooned. And as we do that, as a national government, the county government must also do their bit.
Pia ametoa wito kwa serikali za kaunti pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kujitolea kuunga mkono juhudi za serikali ya kitaifa ili kuhakikisha suluhu mwafaka zinapatikana kwa wakati ufaao.
The county government must also do their bit because we serve the same people. And well-wishers and partners and non-state actors, we are also calling upon you to work together with us.
Omollo alisema hayo alipojiunga na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah pamoja na viongozi wengine kwa hafla ya kuchangisha pesa kusaidia kanisa moja huko Bondo.
Starting with the lowest, who are the members of the county assembly, the members of parliament, the governors, and the president. They are our leaders and we must support them and we must allow them to deliver.
Kwingineko, viongozi kutoka eneo la Ukambani sasa wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuzingatia kuweka mfumo wa kuondoa maji ya ziada kwenye bwawa la Karunga Menga.
We have noticed that it does not have a spillover. So we requested that department to come back and provide a spillover.
Achola Simon, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Kisumu.